Jaji kwa sababu usiku ina maana hakuna. Basi tukawa tumechukua ile mili kwa niaba ya kwenda kustiri. Tumefika nyumbani, ile box ilikuwa finyu. Tukaona tuandae kwa niaba ya kwenda kuwastiri, sababu itakiwa kastiriwe Urambo wao na baba wa marehemu hao. Baada ya kuwatoa kwenye box ile ndio tukakuta sasa mtoto mmoja amechunwa, kachunwa ngozi kwenye paji la uso lote hili, kisha na kutolewa jicho na fuvu likawa limeguliwa kipande, fuvu, na upande wa jicho hili ngozi ya jicho yote ikawa imetolewa, na sehemu ya pua akawa amekatakata puani. Basi tukasema sasa hii hali kwa nini imekuwa hivi? Ikabidi pale pale nikawaambia wenzangu, nikamwambia jamani, twendeni turudi hospitali. Hatuwezi kuwastiri watoto wakiwa na viungo nusu. Tukawa tumerudi hospitali kule. Tumerudi hospitali, ikabidi yule shemeji yangu akaingia kwa manesi mle. Akaenda kuwauliza, kuambia kina manesi. Akamwambia bana, sisi tumerudi, tumeshindwa kuwastiri watoto wakiwa na viungo nusu. Ikabidi nesi yule akasema subirini tuwaite waliokuwepo zamu. Basi wakakaa, akaja dokta akaelezewa, akasema kwamba subirini tukae kikao na manesi waliokuwepo zamu. Basi wakakaa kikao, wamekaa kikao, majibu waliotoka kule, dokta akatuambia kwamba subirini waliokuwepo kuna nini zamu, tumwapigia simu wanakuja. Tumekaa baada ya muda pale, hatukuona kinachoendelea.
Tukaona pia taarifa zenyewe zimezua taharuki zaidi, kwa sababu ndani ya taarifa ambayo imetolewa kuna taarifa za uongo ndani ya taarifa hiyo. Kwa mfano, taarifa zinasema watoto hao wamekatwa ulimi, jambo ambalo si kweli. Si kweli, hakuna mtoto yoyote aliyekatwa ulimi. Taarifa zinaonyesha watoto wawili ndio ambao wamekatwa ulimi na ndio ambao pia wametolewa macho, kitu ambacho si kweli kwamba watoto hao wote wawili wamekatwa ulimi na kutolewa macho. Ukweli ni ule ambao nimeueleza. Dosari katika jicho la kulia, mtoto mmoja, na mtoto huyo huyo dosari kwenye paji la uso lake, na ni mtoto huyo huyo ambaye alikuwa na dosari ya kama vile ngozi imetolewa. Sasa katika macho ya kawaida ya sisi ambao hatuna utaalamu, hatuwezi kwenda ndani zaidi ya hapo. Ni daktari ndio anaweza akasema nini kimefanyika kwa watoto hao. Hizi ni taarifa za kiuchunguzi. Kwa hivyo taarifa ile imezua taharuki, na mimi nikubali kwamba imezua taharuki na haikuwa imeleta picha nzuri, na imetaja pia baadhi ya taarifa ambazo kimsingi si za kweli kwenye taarifa ile, na ushirikiano ambao serikali ya wilaya imeutoa kwa familia na kwa hatua ilizochukua nimewaeleza, ni ushirikiano wa kutosha, kwa sababu ni lazima uchunguzi ufanyike katika jambo hili. Na kufanya uchunguzi wa miili ya marehemu ni miongoni mwa taratibu za kisheria ili tubaini sasa mchakato wote na mambo yanayoonekana ni yapi katika jambo hilo. Sasa mimi niseme tu hiyo ndio hali halisi, na niendelee kutoa wito kwamba ushirikiano wa baba kama mlalamikaji aliyekuja ofisini kwa mkuu wa wilaya na kama mlalamikaji ambaye alifika mpaka polisi ni muhimu katika kufikia hitimisho la changamoto hii, hitimisho la changamoto hii. Naendelee kutoa wito familia ya Bwana Isaka kwamba ni muhimu waone umuhimu wa kufanya hivyo.
UFM
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.